Kaji Makula, mwenyekiti wa kitongoji cha Shilabela, kijiji cha Nyangomango, kata ya Usagara. Kwanza nishukuru kwa sababu ya ujio huu na viongozi wetu tunapowahitaji mahali wanafika kwa wakati. Nishukuru sana kwa sababu tulibaini, kwanza tulikamata mifuko 6 ambayo walitaka kujenga usiku kuziba mahali ambapo pamebomoka, lakini ndani yake labda tulizania kwamba kuna biashara. Basi tukakusanyika ili tufanye ulinzi. Baadaye wakasema ya kwamba tunajenga kesho. Tukasema ya kwamba kwa nini mjenge usiku na wakati zilihitajika kazi hizi zifanyike mchana mchana. Baadaye tukaona kwamba kumbe kulikuwa na tatizo ambalo walitaka kuziba usiku, daraja lao lilikuwa limebomoka. Baada ya hayo tukampigia diwani, akaja naye akajiridhisha. Kwa kweli ilikuwa mazingira hatarishi kabisa, kama gari ya mtu ambaye hajui kwamba kuna bonde anaweza kahatarisha maisha yake. Mimi nishukuru sana kwa sababu ya ujio wa DC na viongozi ambao tunapowaita wanafika. Asanteni.
Kubwa ambayo napenda niliseme ni wanapoaminiwa, kwa mfano au wakandarasi wanapoaminiwa wakapewa ridhaa na serikali ya kufanya kazi, wafanye kazi kwa moyo mmoja, wasione kwamba tumepata tu sehemu pa kuchukua pesa. Katika mafundisho ya dini ya Kiislamu, Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema mwenye kutoa rushwa na kupokea rushwa wote wana hukumu ya kwenda motoni. Sasa tuangalie, ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu aliyotakasika amelikemea jambo hili. Kwa hiyo tukiaminiwa, tunatumia rasilimali ya wananchi, ya serikali pamoja na wananchi, tuitumie vizuri, tufanye kazi kwa ufanisi. Tusiangalie kwa mfano labda maelekezo ya kitaalamu yameelekezwa nondo zitumike labda milimita 16 kwa mfano, zitumike zile zile, sio maadamu wananchi wanaonekana hawafahamu chochote, basi atuwawekee tu hata milimita 8 wakati panahitajika milimita labda 16. Twende katika jinsi ambavyo tulivyosomea. Nafikiri hawa wakandarasi wamesomea, ni watu ambao wana elimu. Sasa elimu wanasababisha hata wale ambao waliowafundisha, waliowapa elimu hiyo kuonekana kama labda walikuwa wanapita ile elimu ya pembeni pembeni. Kwa hiyo mimi nawasa sana wamuogope Mwenyezi Mungu.
Pili, nimshukuru sana Mheshimiwa DC kwa ushirikiano anaotoa kwa halmashauri. Sisi kama halmashauri kazi yetu ni kuwakilisha mawazo ya wananchi, lakini msimamizi mkuu wa serikali ni Mheshimiwa DC. Miradi mingi ya mabarabara, lakini pia hata ya maji imekuwa ikisuasua kwa sababu halmashauri inakosa mamlaka dhidi yake, kwa maana ya kwamba watu wa barabara na watu wa maji zimewekwa kama agency za serikali. Sasa kuwa agency ya serikali tafsiri yake inasimamiwa moja kwa moja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwa miradi ya barabara tumekuwa na maoni mbalimbali ya waheshimiwa madiwani kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali inayoendelea kwenye maeneo yao. Kumekuwepo na kusuasua kwa miradi. Kwa hiyo tunashukuru sana jitihada hii kubwa inayofanywa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ndugu Paulo Chacha Matiko, na tunamuomba aendelee kufanya hivyo kwenye maeneo yote mengine ya wilaya yetu. Miradi hii kwenye miradi miwili, maji na barabara. Maji na barabara. Tunamuomba sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ajaribu kutusaidia kusimamia, kwa sababu miradi hii mama anaweka fedha nyingi, utekelezaji wake ni wa kusuasua. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano huo mkubwa, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutaendelea kumpa ushirikiano na kumtaarifu pale ambapo nguvu yetu inaishia, tutamwambia mkuu wa wilaya afanye kazi kama ambavyo anafanya tena. Asante.
Labda niseme kwamba kwa niaba ya serikali nataka nitoe maelekezo kwa watumishi wote katika wilaya ya Misungwi. Watafute hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa wakati anafungua Bunge Aprili mwaka 2021. Yako maelekezo mle alitoa kuhusu watumishi wa umma kwamba anahitaji kuona utumishi ambao unakwenda, utumishi wenye weledi na wenye tija kwa wananchi. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba sisi ambao tunasimamia utumishi wa umma katika wilaya hii hatutoruhusu mtumishi ambaye anashindwa kutekeleza majukumu yake kwa uzembe tu. Tumekagua barabara hii, tunaona asilimia kubwa ni uzembe tu. Tunamuuliza meneja wa TARURA hapa, anatoa maelezo ambayo hayaeleweki. Tunamuuliza nani anafika site kukagua hali inayoendelea hapa, hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu fedha anazozitafuta Daktari Samia Suluhu Hassan kuzileta kwa ajili ya kusaidia wananchi zikachezewa. Na kama wanadhani tunatania kwenye hilo, basi wajaribu waone.
Sikio halijawahi kuzidi kichwa. Tutamshughulikia mmoja baada ya mwingine, tutatoa ushauri kwa mamlaka husika kuwachukulia hatua watumishi wote ambao wanataka kuchezea fedha za serikali, lakini pia watimize wajibu wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.